Hello guys, good morning or good evening, wherever you are watching from guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. Then to the returning subscribers, thank you so much. You guys are doing amazing job. Guys, kitu ya kwanza tunaambia our officer anaitwa Jared, congratulations sir. At least amerudi job. But sasa kuna huyu DCI Fred. We guys, sasa kama nyinyi ni Fred, mnaweza fanya nini guys? There is a lot of questions. Nimeenda through WhatsApp ya Senior Dave, nimeenda through comment section kule kwa Senior Dave. Kila mtu ako like, Jared run, usijaribu kukutana na Dave, usijaribu kurudi job, usijaribu kufanya nini, run for your safety, run for your life. DCI Fred the same, watu wanasema Fred asirudi job, Fred awachane na hiyo kazi. Wengine wanasema Fred maybe anajua kitu inaendelea but chini ya maji. Guys, a lot is happening. Sijui mbona mafans wanajiuliza maswali mingi hivyo. Anyway, upande wangu mimi si mafans. Mi kitu ningesema, kitu ya kwanza kama Jared amerudi ni sawa, ni vizuri, hiyo ni kazi ya Mungu. We really thank God for that. Then mimi nilikuwa nafikiria kama Jared amerudi guys, jua watu ndio wenye uchokozi, kina Team Bravo ndio wachokozi. Kina Jared wasijaribu kwenda kwa attack. DCI Fred wasijaribu kwenda kwa attack, wasijaribu kwenda kwa territories zao. Mtu kama OCS unaona anakuja mpaka kwa Dave. So mtu kama huyo akikuwa attacked haina shida. In short, I mean mimi sitaki mambo mingi. Wao kama watakutana na hao magaidi, ikuwe ni hao magaidi wamewatafuta. Juu mnaona hata Jared kuna venye anasema Jared since akuwe kidnapped alipitia mengi, kukidnapiwa kwa studio, mwenyewe anajua venye alitoka kwa studio, anaelewa ilikuwa aje. Then wakati ilifika mahali akakuwa unconscious, hakuelewa ni nini ilifanyika, but I'm very sure alipitia comment section, akapitia those videos, so amewatch, anajua ni nini imekuwa ikihappen. So kama ni mwingine, kama akili itamwambia go and revenge, well and good, na kama akili ingine itamwambia don't revenge, then tena ni sawa. But for me, hata mi naona Jared kuna ile akili inamwambia no, usi revenge, since you are a Christian don't revenge. Mi hata ningemuunga mkono asijaribu kwenda ku revenge, usijaribu kurudi kwa territories zao. Hawa watu kama wata attack Senior Dave, basi Mungu atapigana, atawapigania na wao itakuwa mzuri ku attack. But wakisema ati wasurrender, Senior Dave stop. Senior Dave kitu ya kwanza anasema hii mission it's like imekuwa ngumu, au ni kama ataendelea na mission, anasikia kama anaweza surrender since Bravo alitoka ndani, OCS ndio huyo. Hii game hakuna kusurrender. Hii ni kama wakati ulianzisha lazima iishe. Lazima umalize kile ulianzilisha Senior Dave, hakuna kuhepa. Anyway, Senior Dave anaweza sema, Team Senior Dave wanaweza amua waseme, wapige magoti waseme we are sorry, hatutaki mambo mingi, wacha hii game ishie hapo, wacha hii story ishie hapo, hatutaki vita, maybe we are surrendering. Team Senior Dave wanaweza fanya hivyo, maana ni watu wanajielewa na ni watu wa Mungu. But sasa kuna the other side ya Team Bravo. Hey, hawa watu ni madawa inafanya kazi, ni ushetani unafanya kazi, ni bangi inafanya kazi. Those people, they are not ready to surrender. Hawako ready. Sasa niambie Team Senior Dave wakisurrender, and then hapa hata kama watasurrender, hakuna kusurrender, ni lazima wapigane. Senior Dave, kumbuka Mungu alikuahidi nini? Mtume alikuambia ukimhitaji basi omba, atakuja. Ni imani na maombi. Guys, penye imefika, depression is real. Ndio huyo DCI wetu Fred. Ndio huyo Freddy. Fred mpaka ameamua kujiisolate. It's like hataki mambo mingi, it's like ako tu hata yuko kwa earth, it's like ako Mars ama sijui ni Pluto, the dwarf planet. Ajielewi, ajui afanye nini, kazi yake ndio hiyo iko at risk. Vitisho vimekuwa vingi, maisha imekuwa ngumu. Then it's like hataki mission ya Senior Dave in short. Juu mbona ignore calls, hataki mambo mingi, hataki mission. In short anaondokea hii kitu. Juu anaona ni kama imemletea shida mahali. Kumbuka akishika Bravo, expectations zake zilikuwa ni huyu mtu amalizwe na kila kitu iishe, na kama ataenda jela kufie huku ama afungwe milele. But we Mambo imegeuka, it's like they wasted their energy. Sasa sahii hata wajui waanzie wapi, wajui wafanye nini. Ndolo ndio maisha yake iko hatarini. Fred ajui afanye nini kazini. Mlisikia Bravo alisema alishikana mpaka na mkubwa wa Fred, a make sure kazi imeharibika. Mlisikia akisema, mimi kuna venye huwa na analyze na kuanga nimewatch guys. Kuna mwingine anakujanga comment section ati sijui uliona. Guys, ukiwatch be keen. Mlisikia Bravo akisema ameshaungana na wakubwa wa Fred, so Fred hakuna mahali popote ataenda, hata pahali popote atasimama hatasikika. Ashafanya kazi yake, na ni ukweli guys, si mnaona ashatoka. Since Andy alikuwa na kesi ya Sini alikuwa na kesi ya nani? DCI Fred ndiye alikuwa na kesi ya Bravo. But Bravo ashatoka. Ni aje? Wakubwa washakataa. Fred hayuko kazi maybe ama wanamvuruga atoke. Guys, mnaweza kuwa mnafurahia maybe, let us say, but huyu nani anaitwa aje? Huyu Jared, Officer Jared, I think madam ni mtu mzuri. Then Jared hakuattack sana. Unajua kitu inafanya hata usifuatilie Jared sana. Wakati walikidnap Jared, Jared ndiye alikuwa ameingia tu mission, hata hakukaa sana. Design Fred amewinda kwa hii mission, Fred amewinda sana. Fred amesukuma hii mission tu sana, si venye Jared alikuja kidogo kidogo akapotea. That's why unaona hata Bravo hakuwahi mtaja mahali popote. Juu wakati walimkidnap hata yeye mwenyewe hakujua kama aliokolewa, juu si alishikwa. Hakujua kama wakati alishikwa hakujua Jared aliokolewa wakiwa na Baba Dave. Then wakati Jared aliokolewa, mambo yote ilikuwa behind the scene. Unaona? Hadi amepona na akarudi. So guys, mimi sijui niseme nini cause it's like I'm confused. Sijui kunaenda aje. Watu wengine wanasema wasiende mission, watu waache Dave. Wanasema DCI waache awachane na Dave. Aya, Jared awachane na Dave. Sasa wakiwachana na Dave alafu guys, kitu nafaa mjue, Fred alikuwa kwa hii kitu tangu mwanzo, Jared alikuwa kwa hii kitu tangu mwanzo wakiwa na senior Dave. So hakuna kusurrender na hakuna kuondokea hii kesi. Hata hao watu wanasema ati run run run, wana run wakienda wapi? Fred ana run akienda wapi? Jared the same, wanakimbia wakienda. Hakuna mahali wanaenda juu hao watu ni uadui. It's like ni maadui sasa, it's like wanawindana. Hata kama watakimbia watawindwa na huko. So better wa join forces, wakuwe pamoja. Waombe, ni time ya kuomba, wapige magoti, waitishe neema ya Mwenyezi Mungu, ikiwezekana wa fast venye Riaga hufanya. Every time wanaomba, every minute wanaomba, ikiwezekana wapige magoti wa fast. Kwani kufast siku 2 itakuwa ngumu? Kuna mitihani ingine inahitaji kufast, na kama hujai fast hii basi inahitaji kufast. Mnaona hata sasa Fred it's like ako confused, ajui achoose nini, ajui afanye nini, ajui. But anyway, mimi kwangu mimi Fred apate job kwingine aende majuu. Mimi hata sitaki kumuona akiwa kwa Senior Dave ati anaendeleza kazi. Watammaliza. Hii kitu ikiisha apate job aende. Haezi kosa connection. Anyway guys, mambo ni mingi, mambo ni mengi. Hii mission it's like ndio imeanza. Kumbuka wakati walishika Bravo walijua wamefight 80%, imebaki 20. But sasa ndio iko 100% ndio imeanza. Guys, tujiweke kwa maombi. Wacheni kujudge, wacheni kusema sijui nini, wacheni kusema watu wengine watoke mission, haitasaidia. Juu hata wanaweza kidnapiwa huko kwenye wako, better wakuwe pamoja. Anyway, mi sina mengi guys, be blessed na mkuwe na siku njema guys, bye bye.